Nasema Meru iweze kuheshimiwa. Nasema Meru iheshimiwe sababu huu upusi ya kila mtu kutudharau ama kutumia watu wetu kurusha mawe na hata kupigana na ndugu zake. We must say no. Na ndio unaona mimi nawarudishia shukrani. Hata mtu ananipigia simu, hata ananiambia barabara imefungwa, mawe imekuwa, chukua bypass utoroke urudi. Wanasema kuna shinda Meru, lakini kiongozi kwa kutupanga na kuelekea kupambana na shinda zetu hawezi fanya hivyo, sababu yale mambo yote yanatokea yanagongana na yapigana na ile mikakati Kasongo ameweza kuweka. So ili wanyamaze, wanaruhusiwa pesa, wananyamaza, wanaruhusiwa pesa, wananyamaza. Hiyo ndio sababu unaona hakuna mbunge huku, hakuna gavana, hakuna senator anaweza kuongea lolote kuhusu Kasongo, sababu wote wamewekwa kwa blanketi, kwa kitanda, wamefunikiwa huko. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Alafu nawauliza, kama wewe ni kiongozi na unataka uongozi hapa wewe, na unataka tutembee pamoja na unataka tutetee watu wetu, hapana kaa na Kasongo usiku alafu mchana unaanza kusema wewe ni wa upinzani. Sawa sawa? Hapana enda kuchukua pesa alafu kuenda kupiga mdomo ate wewe na upinzani. Mtu wa upinzani anajulikana mchana. Mtu wa upinzani kama hayuko hapa hawezi kutuambia ako na sisi, anaweza kutudanganya. Atokache na inabado na atea. Sisi ungekuwa tumeungana pamoja tungeng'ang'ana na hii kazi. Hey, harambee! Tunaomba watu wale tutafanya kazi nao, turudishe heshima yetu kama jamii, tushirikiane na viongozi wengine taifa yote, ili tuweze kwenda mbele. Na ndipo ulianto wetu William Ruto ametudharau sana. And this is the first time since independence, sababu ya utajiri wetu, sababu ya nguvu yetu ya kinambari za kura, size ya nchi yetu, the economic activities za kaunti hii. Ukienda hapa Riggy G Kalonzo, ukiangalia kaunti hii, this county has a central bank. It has more than 44 banks operational. Kwanza Cooperative Bank iko na 3 branches hii town. Benki zinawekwa pale watu kwa maskini kweli? Si ni watu wa pesa wanawekewa mpaka Central Bank inakuja kumop up zote. Na tumekuwa katika mbele kufanya mambo ya maana. Sisi hatujakuwa watu wa kupewa chakula na kupewa at relief. Sisi tunataka tujipange, tuungane na wengine, serikali ile tutapata na kushirikiana na ya county tuweze kupanga maisha yetu. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Itoko wataniro wantu wetu, itoko wataniro. Na niseme, mnajua wakati wa Kenyatta Meru ilikuwa na mawaziri wawili. Wakati wa Moi Meru ilikuwa na mawaziri wawili. Wakati wa Mwai Kibaki Meru ilikuwa na mawaziri wawili. Wakati wa Uhuru Kenyatta Meru ilikuwa na mawaziri wawili. Wakati wa Kasongo mawaziri ni mumo, alikula waziri wengine wetu wakapeleka wapi? Aende asiende? Aishi aishi asiishie? So I'm calling upon every Gen Z na mtu wako hapa, kama hujajiandikisha kura, tafadhali andika kura. Gen Z ni nyinyi mtaokoa Kenya, ni nyinyi mtaokoa Meru, ili tuweze kufukuza Kasongo tarehe 10 mwezi wa 8. Harambee! Wacha nimalizie hapo sababu tuna mikutano mingine mbili imebaki ili viongozi wale wengine waweze kuongea, lakini mjue we are very strong men and women in this county that if supported are true patriots and sons and daughters of this county. Na wako hapa akina Karo Muriuki, akina Kiogora Mugambi, akina Mugambi Manyara, akina Felicity, MCA ako hapa bwana Mboria, Kareri, Timo na wengine wote. So tunataka tuungane pamoja, muwapee nguvu ili Meru waweze kurudisha heshima ya Meru. Watu tadharia ndo wetu tosokie heshima ya Meru buru.
Asante.
Kenda tuona sababu.
Ibwega Ngai abutharime na niko tayari kuwahudumia.
Thank you. Haya, makofi kwa Captain Senator Mithika Linturi, kiongozi wetu. Huyu kiongozi anatosha, hatoshi? Aongoze wa Meru, akuje kwa meza ya kitaifa, aongee mambo yenu, achunge interest ya Wameru.